Sasa kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepata. Mimi maoni ambayo niko nayo ni kwamba sababu ziko za Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwenda nyumbani. Sababu ziko za yeye kutopigiwa kura na Wakenya. Rais William Samoei Ruto yeye alitumia watu mahasla kuingia katika kiti na pia pamoja vile vile akatumia Mount Kenya kuingia katika kiti cha urais akiwa ametoa ahadi nyingi sana. Kiliti sisi tulipoona baada ya yeye kufaulu yale mambo aliyokuwa anayafanya sio yale ambayo alikuwa anayaahidi. Kwanza kabisa tukiangalia yeye ile system alitoa katika university ambayo ilikuwa inawasaidia sana watoto kutoka katika familia maskini kuweza kupata yale masomo kwa urahisi. Yeye alitoa na akaweka system ambayo inamzuia mtoto maskini kuweza kusoma katika university. Kwanza. Pili, Linda Mama. Linda Mama tunavyojua ilikuwa ikisaidia watu kutoka familia maskini, kwa wale watu ambao wake zao walikuwa na mimba, na pia utapata mzee amesimamishwa kazi ghafla, mama naye ndio amefika wakati wake wa kuzaa. Linda Mama iliokoa watu kutoka familia maskini wengi sana, na sisi sote hilo tunalijua. Rais William Samoei Ruto alipoingia katika serikali alitoa Linda Mama. Wakati yeye alikuwa anasema serikali itakuwa ni ya mahasla na yeye atahakikisha mahasla wataingia katika serikali. Kitu ya tatu, kutoka William Samoei Ruto ameingia katika serikali kama rais, yeye hatujaona ameajiri vijana kazi ambao yeye alikuwa anawaita ni mahasla. Tukiangalia hata mara ya mwisho juzi, wale watu aliwachukua akaweka katika serikali wote ni watu wameserve katika serikali iliyopita, na ni watu wameshatajirika na hiyo serikali, ni mabilionea na ni watu kama hata hawangerudishwa katika kazi, zile pesa walizopata katika serikali ile zilikuwa zinawawezesha wao kuishi maisha yao mpaka maisha yao ya kuenda uzeeni na mpaka mahali watakapofika. Na hayo mambo ndio yanayofanya vijana wanazidi kuumia, kwa sababu vijana waliahidiwa sana katika serikali hii. Tukiangalia hakuna kijana hata mmoja William Samoei Ruto leo anaweza simama mbele ya Wakenya na kuwaambia kwamba mimi nimewaajiri vijana na nyinyi mungeona. Ingelikuwa ni vizuri sana badili ya serikali ya William Samoei Ruto kuwachukua vijana hawa na kuwa-abduct na kuambia, ingelikuwa ni vizuri sana angetafuta mbinu ya kuwaleta hawa vijana karibu, kama kiongozi mwenye ambaye anajua hawa vijana ndio wameniweka katika serikali na mimi nilikuwa nimewaahidi ahadi nyingi sana. Angewatafutia nafasi katika, ana uwezo sana rais huyu, ana uwezo wa kuwachukua ajiri hawa vijana kazi na kuwapatia kama vile alivyowaajiri hawa wazee, aliwaajiri kazi juzi, ndio ana uwezo vile vile wa kuwachukua vijana na kuwapatia nafasi kubwa kubwa katika serikali. Nina imani leo ingelikuwa hawa vijana roho zao zingekuwa zimerudi chini. Kwa hivyo sisi wa Kenya, imani yetu na Rais William Samoei Ruto imerudi chini sana, kwa sababu ukiangalia yeye alisema serikali ni ya mahasla na atapigana vita na hawa makateli, na sote tunaona wale watu wamewaita katika meza na kula nao kuku, wote ni makateli. Hakuna mtu maskini hata mmoja. William Samoei Ruto ambaye yeye ndio rais wetu amemuita katika meza mtu ambaye ni hasila hata mmoja anayekula naye kuku, wote ni makateli ambao yeye alituahidi sisi wa Kenya kwamba yeye hao makateli ndio atawapiga vita na atahakikisha kwamba hawatatawala katika hii nchi na hata hawatatumia zile mbinu za kuwanyanyasa watu maskini. Kwa hivyo sisi tu yale tumeyaona ni mambo opposite. Hakuna kitu ambacho sisi tumeyaona kama Wakenya ambacho sisi tumeahidiwa na rais wetu hata kimoja ambacho kimefanyika. Kwa hivyo mimi kama Mkenya ningeomba ndugu zangu wa Kenya, safari hii tuwe makini sana, na tunajua kuna viongozi ambao siasa zikifika watatoka katika mrengo wa serikali ambao tunawajua wamezoea kuvaa ngozi za kondoo kuja kutudanganya sisi wa Kenya. Pia viongozi wale sisi tuwe makini nao sana, na saa hii pia tuwe makini na wale viongozi ambao tunajua tunasimamishiwa na hawa makateli kuja kutudanganya sisi. Kwa hivyo wakati tunapochagua safari hii Tuweni makini, tujeni kwa umbrella moja, tuchagueni rais ambaye tunajua ataleta ukombozi na atatetea watu maskini katika hii nchi. Shukran.